Bana, pia kwenye bonanza la Street Bonanza la kubusi vipaji tuna balozi wa Tecno ambaye ni Aishi Manula, golikipa wa Simba. Labda tuambie ndugu yangu, hili jambo lilianza kama masihara, watu walikuwa hawaamini kama kweli vinakuja kutokea hivi. Tuambie kwanza ulivyoletewa hii idea ya kubusi vipaji na Tecno na Airtel, kwako ulichukuliaje ukiwa unasaka vipaji vya mpira?
Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuhitimisha kampeni yetu leo salama salmini, na mimi kama mchezaji wa taifa hili kwangu imekuwa ni faraja kubwa kuona Tecno kupitia kampeni yao ya Tecno Spark 20 kuhusiana na kuibua hivi vipaji. Na kampeni yetu ilikuwa ni Boost Kipaji. Tumeona namna gani Tecno imeweza kuboost vipaji vya vijana. Ukiangalia tulianza mwanzo kuona vijana ambao wanacheza bila viatu, na tunajua namna unapocheza bila viatu kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo. Hata sisi ambao tulianza kucheza tukiwa wadogo kama wao tulikuwa tunapata hizo changamoto za kuumia, kukanyagwa na mwenzako ambaye anacheza na viatu, wewe huna viatu. Kwa hiyo kitendo ambacho Tecno wamekifanya kwangu kama mchezaji wa timu ya taifa na pia kama Mtanzania niliona ni fursa kubwa, na kiukweli wana michezo Tecno wametuheshimisha, wametupa heshima kubwa kutuona, kwa sababu sio vijana wote au watoto wote ambao wanaweza kupata viatu kutoka kwa wazazi wao. Kulingana na Watanzania, asilimia kubwa tuna hali ya chini. Wazazi wetu ambao wanatamani kutusaidia vijana wao, wanatamani kutusaidia watoto wao, lakini kulingana na ugumu wa maisha wanakuwa wanashindwa kutusaidia. Lakini Tecno wameliona hilo na wameweza kutusaidia wana michezo. Kwa hiyo kwetu hakuna la zaidi la kuweza kuwapa kama shukrani zaidi ya kusema asante kwa hiki kikubwa ambacho wamekifanya. Na kupitia viatu hivi ambavyo wametoa kwa vijana hawa, tuna imani tutapata wakina Aishi Manula wengine, wakina Mbwana Samatta wengine, na wakina Dilunga, wakina Ajibu na wengine wengi ambao wataweza kuwa chachu kwa taifa letu, kwa timu ya taifa na nyanja mbalimbali za michezo kupitia viatu hivi ambavyo Tecno wameweza kutupatia au kuwapatia vijana hao.
Kabisa. Umeweka wazi kwamba umepitia kwenye maisha magumu wakati kabla ya kuwa mchezaji. Ukiwa kama mchezaji umeona ile la Tecno, lakini pia kwa mazingira uliyopitia wewe. Labda kuna jambo ambalo Aishi anaandaa ili kwa ajili ya kuwabusi vijana ambao pia wapo mtaani wengi na wana talent.
Yes, obviously nimekuwa nikisupport sana michezo hasa kule nyumbani kwetu ambako nimezaliwa na kutokea Morogoro Kilombero. Tumekuwa tukifanya majambo haya karibia kila mwaka kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kuhamasisha vijana, tunaweza tukahamasisha vijana kutoka kwenye namna zingine ambazo wanazifanya mambo ambayo yasiyofaa na kuweza kuwaweka pamoja na kuweza kufanya hivi vitu, kucheza mechi. Na nimekuwa nikiwaalika wachezaji wenzangu kutoka Dar es Salaam na sehemu zingine kama hao niliwataja baadhi, wakina Ajibu, wakina Dilunga, John Raphael Bocco na wachezaji wengi ambao niweza kualika Kilombero, wanakuja kwa ajili ya kuweza kuhamasisha michezo, na sababu tunaona sasa ni michezo ni ajira, na kama sisi tumeweza kujiajiri wenyewe. Ukiangalia saizi wasomi ni wengi sana ambao wanasoma na wako mtaani hawana ajira. Kwa hiyo kupitia michezo kwenye nchi yetu sasa imekuwa ni fursa na imekuwa ni ajira kwa sisi vijana. Kwa hiyo hiki ambacho Tecno wanafanyia ajira vijana hawa kama wataendelea kukua vizuri na kuwezeshwa. Kwa hiyo mimi nimeliona hili na daima nimeendelea kuwa mtu ambaye na support sana michezo hasa katika mji ambao nimezaliwa na kutokea. Kwa hiyo vivyo hivyo wenzangu wameendelea kufanya, kama tunaona misimu iliyopita tumeona kina Dickson Job Morogoro wameweza kufanya, kina Mwamnyeto wameweza kufanya.
Nyeto, Asali, yeah.
Kwa hiyo kikubwa tunawaomba wadau kama hivi Tecno na wengineo wengi waweze kujitokeza kwa ajili ya kusupport harakati hizi ambazo wachezaji tumeweza kufanya, kwa sababu tunaona kuna namna ya kuweza kusaidia wengine, na licha tunaenda mbali zaidi kupitia mabonanza ama michezo hii tunafanya, tunaweza kusaidia jamii kama tulivyoona kina Mwamnyeto Foundation ile imeweza kusaidia mambo ya hospitalini, kadhalika wenzetu wakina Dickson pia wameweza kupata kipato, vile fedha ambazo wanakusanya kwenye michezo hii wanaweza kusaidia jamii au kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo ni mambo mazuri ambazo wachezaji tunafanya kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha michezo, lakini pia kusaidia vijana.
Sawa, umetoka kwenye academy wewe, mimi Aishi.
Yes.
Academy sasa hivi zimekuwa nyingi sana Tanzania. Labda kwako wewe ukiwa kama mchezaji na sasa ni mdau pia, kwa sababu kama unaandaa matukio kama tayari wewe ni mdau.
Ni kweli. Naam. Naam.
Wewe unaiona wapi soka la Kitanzania kupitia academy ambazo zimeanzishwa? Sasa hii ya Mabibo hapa.
Yes. Yeah, kuanzishwa kwa academy inakuwa ni jambo zuri kwa sababu miaka ya nyuma majambo kama haya yalikuwa ni machache sana, kuona hizi academies zilikuwa chache sana, lakini Kwa wadau kutambua umuhimu wa michezo kwenye nchi yetu na kuona kwamba mchezo ni fursa kubwa ya kuweza kuwapatia vijana ajira kulingana na kadri miaka inazidi kwenda ajira zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo kama Mabibo, kitu ambacho amekifanya ni kitu kizuri pia kusaidia kuwaweka pamoja hawa vijana, kuwaweka pamoja hawa watoto, kwa sababu kuwaweka pamoja hawa vijana wanakuwa wanajifunza vitu vingi. Kwanza kuishi na watu tofauti na wao ambao wamewazoea mtaani kwao, majumbani kwao. Lakini pili, kuna baada ya kutoka shuleni kufanya homework na vitu vingine, wanakutana kwa ajili ya kufanya michezo. Tunajua wote kwamba michezo ni afya, na pia kwa watoto hawa kupitia michezo wanajenga pia hata afya zao za akili huko mashuleni. Kwa hiyo pia michezo inawasaidia wao kuweza kufanya vyema mashuleni.
La mwisho labda kwa wana michezo wote na wazazi ambao wana watoto wana talent labda.
Na kuongezea pia hapo, naongezea kidogo kwa Bwana Aishi hapa. Baada ya AFCON kuisha, tumesikia baadhi ya wachezaji zikija ofa za chini chini, baadhi ya vilabu vikiwataka. Kwa upande wako, labda kuna ofa zimekuja kutoka timu mbalimbali nje ya Tanzania.
Alafu malizia hilo la mwisho la kuwashauri wazazi na mtoto
Nadhani jambo ambalo naweza kuwashauri wazazi ni kwamba waendelee kuwasupport vijana wao, wasikate tamaa. Kuna changamoto nyingi ambazo wazazi wanapitia kwa ajili ya kuwasupport watoto. Kuna muda watoto wanapata majeraha, wanateguka mikono, miguu. Kuna wazazi wengine huwa wanakata tamaa kwa kuona watoto wao wakipata majeraha na ikiwa wao hawana uwezo wa kuwahudumia endapo watapata majeraha. Lakini nasema na waendelea niwatie nguvu, kwa sababu hatujui kijana huyu kesho atakuwa nani na katika nyanja ipi. Kwa hiyo waendelee kumsupport kijana huyu. Inaweza leo akawa mdogo ukahisi kwamba anatakiwa asome tu peke yake, lakini kesho kupitia michezo akawa mtu mwingine wa tofauti kuliko wewe ambavyo mzazi ulizani.
michezo.
Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha yetu, changamoto ni sehemu ya michezo, hasa sisi ambao tunacheza mpira. Kuteguka mguu, mkono ni vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida.
Kwa hiyo wasichoke, waendelee kuwasupport vijana hao hata kama wanapitia magumu, hasa kupata maumivu. Kwa hiyo waendelee kuwapa moyo, kwa sababu michezo ni ajira na michezo ni afya.
Sawa, la Ruma Zizi anataka kujua ndugu yangu hapa.
Zimekuja ofa labda
Au umesikia anaenda wapi bwana?
Yes.
Manchester?
tuambie mwenyewe.
Yes, nadhani kwa ujumla AFCON ni platform kubwa barani Afrika na duniani. Kwa hiyo imekuwa ni michuano bora zaidi ambayo mawakala wengi wanaenda pale kwa ajili ya kuangalia vipaji, lakini kuangalia wachezaji ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwenye taifa letu msimu huu tumeweza kufanya vizuri, sio vizuri sana, lakini kwa upande wetu ni vizuri kwa sababu ukiangalia namna ambavyo tulitoka mwaka 1980 tuliweza kuvuna alama moja. 2018 ambao tulicheza 2019 hatukuweza kupata pointi, lakini awamu hii tumeweza kupata pointi mbili.
19, 19 Cairo.
Ni kwa namna gani tumeweza kupiga hatua kutoka kule tulikokuwa mpaka hapa tulikofika. Na ukiangalia performance ya wachezaji wengi imekuwa performance nzuri na ya kuridhisha.
Nzuri.
Hata Watanzania ambao walikuwa wengi wameweza kusupport jitihada za wachezaji hao. Kwa hiyo namna wachezaji hawa wameweza kujitangaza ni kubwa, na mawakala waliokuwepo kama kuona wameona, na nadhani wale waliofuatwa wamefuatwa, namna mazungumzo yameweza kuwa mazungumzo, lakini pia kupitia mazungumzo ambayo watu wamezungumza, nadhani kama kutakuwa na chochote tutaona.
Kabisa.
Yeah, tutaona.
Labda AFCON, kumalizia kwa AFCON kidogo.
Yeah.
Hii ni mara yako ya pili kucheza AFCON. Na tunajua 2025 inaenda Morocco, 27 inakuja hapa Tanzania.
Naam, naam. Yeah. Yeah.
Tuambie unahisi itakuwa na impact gani? Wewe umezunguka kwenye hizo sehemu mbili, umeona watu inavyowasaidia kuboost michezo kwao. Labda tuje kwetu sisi.
Yes.
Kwetu sisi itakuwa na faida gani unahisi 2027?
Yeah, namna ambavyo itakuwa 2027 itakuwa kwa namna kubwa sana sana, kwa sababu ukiangalia kwa sisi ambao tuliweza kucheza 2018 ilikuwa kwa wachezaji wetu ilikuwa ndo mara yetu ya mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu pia ya kujifunza na kuelewa mazingira na kujua mashindano haya yanakuwa kwa namna gani. Kwa hiyo kwa ukubwa ambao tuliweza kuona, kwa hiyo hata safari tulienda mara ya pili tulikuwa wachezaji karibuni 7 ama zaidi ambao tuliweza kwenda kwa mara ya pili. Kwa hiyo sisi tulikuwa mzuri na mfano wa kuigwa kwa wenzetu, na tuliweza kuwa tunawaambia namna gani ambavyo 2018 tulikuwa. Kwa hiyo wengi wao au wengi wetu ambao tulikuwa kwenye msimu huu walikuwa hawana ugeni, kwa sababu walikuwa wanapata maelekezo namna gani AFCON inavyokuwa, namna gani mashindano yao ukubwa wake ulivyo na namna gani tunapaswa kucheza. Kwa hiyo wao walikuwa wana urahisi zaidi kuliko sisi tulioenda kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo 2025 na 27 ambao tunakuwa tunashiriki nyumbani, nadhani 27 itakuwepo nzuri zaidi na Itakuwa ya kipekee ambayo Watanzania wataenda kufurahishwa zaidi na kile ambacho wataenda kukiona, kwa sababu kwanza tutakuwa tuko nyumbani, lakini pili tutakuwa tumeshiriki mara nyingi, mara nyingi zaidi, lakini pia tatu nadhani itakuwa ni time nzuri ya taifa, federation, wadau kuweza kuandaa timu kuanzia leo ili inapofika kwenye mashindano isiwe kama surprise wakati tunaelewa kabisa 2027 tunaenda kushiriki na sisi tutakuwa waandaji hapa nyumbani.
Kushiriki mara
Kwa hiyo isiwe surprise, tuanze kuandaa leo, 2027 sio mbali.
sio mbali mbali,
Vile ambavyo tunaandaa, tuna kama vile ambavyo serikali yetu inajiandaa kwa ajili ya kutengeneza viwanja, vivyo hivyo serikali na federation iandae timu kwa ajili ya 2027.
kwenye mpira pia wachezaji. Asante sana. Sawa, tayari eh? Sawa. Haya sawa. Sawa bana, leo tumemaliza Street Bonanza la Boost Kipaji ambacho limeandaliwa na Tecno pamoja na Airtel, na tuko na mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo labda atajitambulisha hapa na atuambie hili tukio kama linamaanisha nini kwenye vipaji vya watoto kwenye mpira.
Nashukuru sana ndugu mwandishi. Kwa majina yangu naitwa Wikansia Mwanga, ni afisa michezo wa manispaa ya Ubungo. Niko hapa kwa kofia mbili. Kwanza namwakilisha mkuu wa wilaya ambaye amekwenda kwenye majukumu mengine. Pia nipo hapa kama mtaalamu ambaye ndo naratibu michezo kwenye wilaya yetu. Tunawashukuru sana Airtel pamoja na Tecno kwa kuanzisha kampeni ambayo inaibua vipaji. Na nashukuru Mungu niliwahi na niweza kuona kwamba watoto ambao wameweza kushiriki uwanjani ni wale watoto sahihi kweli. Kwa sababu ni watoto chini ya umri wa miaka 15 na walikuwa wamesakata kabumbu kweli hapa. Na kuna vijana wadogo lakini wanaonyesha kwamba wana vipaji, na vikiendelezwa zaidi ya hapo watakuwa ni vijana wazuri, tutapata na timu ya taifa. Kwa hiyo kwa kampeni hii ya Tecno pamoja na Airtel tunawapongeza sana na tunashukuru kwa kufanya hitimisho kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Wilaya ziko nyingi na jinsi nilivyododesa walisema kwamba wamepita kwenye mikoa mingi na wameweza kuhitimisha kwenye mkoa wa Dar es Salaam kwenye wilaya ya Ubungo. Tunawapongeza sana.
Okay. Umejitambulisha vizuri, ni mtu wa michezo kumbe kwenye wilaya ya Ubungo. Tuambie labda vijana umeona wana vipaji, baada ya hapa ni kipi kinafanyika labda kubusi vipaji vyao ukiwa kama kiongozi wa michezo?
Yes. Bahati mbaya wilaya yetu ya Ubungo ina changamoto ya viwanja, lakini wanajitahidi sana kwanza academy kama hizi kuibua vijana kama hao ambao ni wadogo, ambao kwanza wanaonyesha vipaji vyao wakiwa wadogo. Kwa wilaya yetu ya Ubungo mpira upo support sana na wanaanza kwenye watoto wadogo kama hawa tunapowaona. Kwa hiyo tunawapongeza pia hizi academy ambazo ni watu wanajitolea, na tumeona kwamba vijana wapo na wakiendeleza wanaweza wakawa ni vijana wazuri.
Labda miundombinu nyie mmeandaa vipi?
Tutapata akina Aishi Manula.
Yaani mnawatengenezaje miundombinu ili kuendelea kuendeleza vipaji vyao?
Changamoto ni viwanja, lakini viwanja vipo baadhi ya viwanja, lakini sio vingi kama wilaya nyingine. Ndio maana nikasema changamoto, na pia kulingana na miundombinu mabonde sana kwenye wilaya yetu ya Ubungo, lakini viwanja vipo baadhi ya viwanja. Ndio maana unaona kuna vijana hata kama wengi nadhani hawajatoka kwenye wilaya nyingine zaidi ya wilaya ya Ubungo.
Chochote labda kwa watu wa michezo wa Ubungo.
Ninawapongeza sana na ninapenda kuwatia moyo kwamba waendeleze vipaji vya watoto, hasa vijana wadogo kama hawa. Vijana wadogo kama hawa, walichokifanya Airtel ni jambo ambalo ni la kupongezwa sana, na kampuni nyingine pamoja na wadau wengine waendelee kujitokeza kwa ajili ya kuibua vipaji tuweze kupata vijana wazuri. Kwa majina yangu naitwa Wikansia Mwanga, ni afisa michezo wa manispaa ya Ubungo.
Asante sana.
Yes.
Sawa, karibu mwenyekiti, tuambie bwana, wewe ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, umeendelea tukio kama ile mtaani kwako, linaleta maana gani kwenye michezo?
Asante. Kwanza nianze na jina langu, naitwa Yusuf Abdalla Kilema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Jitegemee kata ya Mabibo. Kwanza nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa namna ambavyo imefikiriwa kwenye mtaa wangu kuletwa hili bonanza ambalo lina msisimuko kabisa na limefanyika vizuri, na nimshukuru Mungu kwa kuhudhuria mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru Airtel, lakini pia niwashukuru na Tecno kwa namna ambavyo wameweza kuliandaa hili na wameandaa zawadi nzuri kabisa. Niwapongeze sana sana na niwaombe makampuni mengine waige hili jambo ambalo wamelifanya hawa, kwa sababu wameweza kuja kufanya jambo ambalo la kihistoria. Kwa maana kwenye mtaa wangu najivunia sana leo nimeliona jambo la kihistoria na na imani kabisa kwamba jambo litakwenda kufanyika vizuri zaidi katika maeneo mengine kwa namna ambavyo limefanyika. Asante.
Labda jambo hili lina mchango gani pengine katika swala zima la changamoto ya ajira na afya za vijana?
Jambo hili mchango mkubwa kwanza kuibua, kama ambavyo wenyewe wanasema kuibua vipaji. Tumeona watoto ambao wenye uwezo mkubwa japo ni mdogo, lakini ana uwezo kucheza mpira vizuri, anapiga chenga, anapunguza, anatembea. Kwa hiyo unaona kabisa wanaibua watoto ambao wanaweza kwenda kucheza mipira baadaye vizuri sana.
La kumalizia, labda mtaani kwako kuna wachezaji ambao wamesha kutoka na wakubwa wanafahamika kwenye ligi labda?
Wapo wachezaji wakubwa, yupo Kevi ambaye anachezea timu ya Namongo, lakini pia na wachezaji wengine.
Okay.
Na imani kwa kupitia hivi inavyofanywa kwa kuibua vipaji, na imani tutapata wachezaji wazuri sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru ndugu yangu Manula kushiriki kujionea vijana ambao wanafanya vizuri. Nimshukuru sana na nimpongeze sana kwa kukubali kuwepo na sisi katika jambo hili.
Asante sana. Ligi sisi tunaelewa jambo la kifamilia. Jambo la kifamilia. Dogo umeenda beti. Sasa tajiri. Aanze mwanzo kabisa tajiri. Una shida. Unafanyaje? Twende. Mimi na mambo ya kiserikali.
Unaona sasa?
Twende.
Kwa majina naitwa Salma Shafia Beid, ni meneja masoko wa Tecno Mobile Tanzania. Siku ya leo tuna furaha kubwa sana kuhitimisha kampeni yetu ya Boost Kipaji. Kampeni ambayo ilikuwa imelengwa kwa ajili ya kuibua vipaji vya watoto wenye umri kuanzia miaka 9 mpaka 15, under 18 naweza nikasema, au under 15, ambao wana ndoto nyingi za kuweza kufika mbali katika mchezo wa miguu ya mpira, si ndio? Football. So siku ya leo tulikuwa tumeandaa bonanza katika sehemu moja inaitwa Mabibo, ambao kuna Street Academy ya watoto hali ya chini kabisa ambao hawana uwezo hata wa viatu. Kwa hiyo tumeandaa hii tamasha, tumeweza kupata washindi, lakini tumeweza kugawa zawadi nyingi nyingi, lakini kikubwa ilikuwa ni kusupport viatu ambayo ilikuwa ni kero kubwa ya watoto katika mazoezi, michezo yao na kadhalika. Lakini vile tumeweza kutoa cash prize, tumeweza kutoa medali, tumeweza kutoa jersey, tumeweza kutoa vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia baadaye katika michezo yao. Kwa hiyo shukrani zetu sana ziende kwa wateja wote walioweza kununua Spark 20 series. Mmetuunga mkono, mmetusupport, lakini vile vile jitihada zako za wewe kununua Spark 20 series hazijaishia kwako tu, zimeishia hadi kwa mtoto, kwa sababu kiasi kidogo kilikuwa kinatolewa kwa ajili ya kumpelekea mtoto kiatu ukinunua Spark 20 series. Kwa hiyo ni kampeni ambayo imefanya vizuri sana. Ndani ya wiki moja na nusu mpaka mbili tumeuza zaidi ya pisi 2000.
Oh.
Inamaanisha tumeweza kutoa zaidi ya pisi 2000 za viatu. Kwa hiyo na siku ya leo pia tumekuja kuhitimisha kwa zaidi ya pisi 200. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Watanzania wote waliotusupport, na sisi kama Tecno Mobile Tanzania tumeingia katika sekta ya michezo rasmi.
Wow.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Hongereni. Tunashukuru sana boss.
Nimemaliza.